Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024, juma la tano la kipindi cha Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 3 hadi ya 9. Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 51 hadi ya 59. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Nao manabii wamekufa. Wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema simjui nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin, amin nawaambia, yeye Ibrahimu asikuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Neno la Bwana. Injili ya leo yatualika kutafakari juu ya kulishika neno la Mungu na amri zake na kufahamu ukuu wa Kristo katika maisha yetu. Kwa kufanya hivyo tutahakikishiwa uzima rohoni mwetu. Ndugu zangu, sisi katika maisha yetu tumefanya chaguo msingi la kumfuata Yesu. Na kwa kweli hatuwezi kumfuata yule tusiyemjua na kumpenda. Kuitwa Wakristo ni dai linaloomba kuyafuata yale ya Kristo. Tukumbuke tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Yeye aliye mfano wetu anatuambia amjua Baba na amelishika neno lake. Kumbe kwa namna hii anao uzima, yaani uhusiano mwema na yule aliyemtuma, maana analishika lile aliloagizwa kulishika. Yaani Kristo ni mtii kwa Mungu Baba, licha ya kwamba umungu wao ni mmoja. Sisi tunaoitwa Wakristo tumeamua kumfuata yeye. Ufuasi unadai kumjua yeye tunayemfuata, ambaye leo katika Injili anatuambia tukilishika neno lake hatutaona mauti milele. Kumbe Ukristo wetu ni mfu endapo hatutashika neno lake. Na kutolishika neno la Kristo ni kukosa utii ambao mfuasi anapaswa kuwa nao. Neno la Kristo ni utimilifu wa Torati, yaani kushika amri za Mungu katika amri ya mapendo, ndiyo kumpenda Mungu na jirani. Ndugu zangu, kwenda kinyume na amri za Mungu hutuingiza katika dhambi na kutukosesha uzima, yaani tunakuwa wafu kiroho. Maana uzima wetu wa kiroho umo katika kuungana na Mungu kwa kutenda mapenzi yake, ambayo ndiyo neno la Kristo analotuagiza kulishika. Dhambi hututenga na ukweli na uzima wa kimungu rohoni mwetu, hivyo tunakuwa wafu. Lakini Kristo Kwa upendo wake ameweka sakramenti ya upatanisho ambayo inatufanya tuanze upya, tufufuke katika uhusiano mwema na Mungu na kulishika neno la Kristo na hivyo kuwa na uzima. Katika kutunza uzima huu ndani yetu, tunaalikwa kuishi maisha ya sala na sakramenti ili kuushinda udhaifu wetu ambao mara kadhaa ndio chanzo cha maanguko katika dhambi na kujitenga na Mungu. Injili ya leo pia yatualika kupokea neno la Mungu kwa imani kutoka kwa wajumbe wa neno hilo, hata kama haliendani na mila na desturi na mazoea yetu ama limepita ufahamu wetu. Haya yanaonekana katika Injili ya leo pale Kristo anapojificha ili asidhurike na Wayahudi kwa sababu amewaeleza yale yapitayo ufahamu wao na kwamba yeye ni mkuu kuliko Ibrahimu. Sisi nasi upo wakati tunakataa ukuu wa Yesu kwa kujua ama kwa kutokujua. Tunashindwa kutambua kuwa Kristo ni mkuu zaidi ya wakuu wetu wa hapa duniani, zaidi ya elimu zetu, zaidi ya mali na utajiri, na zaidi ya yale yote ambayo yanatusumbua katika maisha yetu. Uko wakati mambo na mafundisho ya Kristo yanawekwa kando ili kuyapa nafasi yale ya ulimwengu huu yanayopigiwa chapuo na kuonekana ni mazuri na ya kupendeza. Tunaalikwa kulipokea neno la Mungu kwa imani. Yote haya yanawezekana kwa kumjifunza Kristo na kujenga imani kwake. Naye daima anaongea nasi kwa njia mbalimbali katika maadhimisho ya kiliturujia, kusoma na kutafakari neno la Mungu, na pia kwa njia ya wenzetu. Tujiulize, je, tuko tayari kuwapokea wale wanaotufundisha imani hata kama zinapita ufahamu wetu, ama mafundisho hayo yapo kinyume na mila na desturi au na mazoea yetu? Je, tunajitaabisha kufahamu mambo ya muhusuyu Kristo na kanisa lake, ama tunajitaabisha sana kuyajua yale yafurahishayo vionjo vyetu, yaani mambo ya dunia hii? Tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, bado tunayo nafasi ya kumtafuta Mungu kwa ukaribu zaidi, kurekebisha pale tulipokosea na kuyashika vema yale ya Kristo tuliyoyadondosha, na zaidi sana kutafuta uzima uletwao kwa kuungana naye katika maisha haya ya sasa hapa duniani na baadaye huko mbinguni. Tumuombe Mungu atujalie zawadi ya imani na udumifu katika neno tulilolipokea na katika ahadi zetu za ubatizo, tudumu na mwisho tufike kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Filipo Steven Mlilo kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, inayosoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.